Bali kufa kibwege, pambana. Yaani umekosa vyote siku ya kiyama kwenye kikapu chako, vitu vitano visikosekane. Wakikagua wakichungulia swala imo afadhali. Yaani ukikubali kufa kibwege unakwenda siku ya kiyama hata swala una. Haya kweli kweli. Sisi tukiomba dua huku tuna beti. Isikosekane swala. Lakini pia jambo la pili, usikubali ikosekane swala ya Bwana Mtume Muhammad. Kapu lako likichunguliwa zionekane swala za Mtume timu timu zimejazana. Jambo la tatu, usikubali siku ya kiyama panachunguliwa hakuna adhkari. Istighfari hivi kichungulia imo. Vipi uko tahlili? Zimo la ilaha illallah. Takbiri zimo, zimo alisemaga semaga. Tasbih anasemaga imo. Yani hizi adhkari zisikosekane kwenye kapu lako. Ile kuwa mtu umejikwaa limetokea tatizo na mtaja shangazi yako mama, ile tubadilike, utakufa kibwege. Lakini usikubali siku ya kiyama sadaka hamna. Unakufaje kwenye kikapu chako hamna sadaka? Wewe hujatoa sadaka, wewe kila siku kazi yako kupokea tu, utakufa kibwege. Sadaka na wewe iwepo, toa na wewe. Sheikh Uthman bin Khamis au mashehe warusiki, hakuna viti maalum. Lakini usikubali unakufa walau la tano leo, hakuna birrul walidaini. Yani hujawahi kumfanyia mema babako wala mamako. Hapa wenyewe wanasemaga katika walidaini wa inala, wanaingia na mababu wale wawili na mabibi wawili. Tena ipatikane dabo kwenye uhai, ukiwakosa kwenye nini? Kufa kwao, ile kuwaombea dua. Haya mambo matano muhimu. Sasa tukipata ofa kama hii, hii kweli mbaya. Tunaposema tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, tuchangamke kumswalia Mtume. Yaani mwili wako ujisikie raha. Abdullah ibn Umar imekuja katika Sahih Muslim anasema du'a al-abd al-mu'min mu'allaqun baina as-samai wal-ard wa la yurfa'u illa bis-salati ala an-nabi. Yaani mpaka dua yako inapachikwa tu hapo, haiendi kule mpaka umswalie Mtume. Sasa unakuwaje mvivu? Au tuseme Kagere, kuwatajia Kagere na Mahele watu wote wanajua nazungumza nini. Labda Sheikh Kiburu peke yake ndio aelewe. Maalesh, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekuja katika kumswalia Mtume, kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, kumtangaza Mtume, maana yake ni kuyatangaza maisha yake. Safiur Rahman Mubarakfuri kwa mwenye kitabu kile Ar-Rahiq al-Maktum na ile Rawdatul Anwar, aliandika katika Ar-Rahiq pale akieleza sira ibara risalati allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-mujtama'i al-bashari, lengo yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati Allahi wahda. Kwa hiyo tunapokaa katika darasa maana yake tunasoma maulidi. Amini hilo. Hii darasa tuko katika nini hapa? Kwa sababu tunamsoma huyo maulidi mwenyewe. Kwani anataka nini? Kaja kufanya nini? Katika jumla ya mafundisho ya Bwana Mkubwa Mtume Muhammad lipo somo la riba, kakabidhiwa na Allah. Mimi sijui hii riba ndio nini na hukumu yake ni ipi, Mtume kaifundishaje? Meza hii ndio itakayotufundisha. Sasa tunaweza tukajifundisha kwa hivi viumbe tunavyofuga, sio kwa sababu wewe ndio mfugaji usijifundishe. Japokuwa vingine hatufugi, tunakaa navyo, lakini kimazoea ndo tunafuga. Yanasemaga hata yule kuku wa kienyeji mara nyingi hatufugi, tunakaa nao tu, sababu asubuhi wewe viwanja na yeye viwanja. Kuku wa kienyeji tunakaa nao tu, hatufugi. Hakuna mtu anayejua jogoo wake kala nini kanywa nini, tunakaa wote tu ndani. Sasa kuna Hivi wapo kunguru kashapitia, lakini bata watoto wanakuwa mbele, anaangalia. Sasa tunakwenda kama bata. Rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid Ibn Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhani, sikusudi ukanielewa na kufanya mgambo chambo, au wewe unakuja kufagia uwanja, na hilo usiseme ufagii uwanja, unakuja kusema dini inasemaje kuhusu riba. Ombi langu, riba ni nini? A. B, hivi riba yagawanyika? Na kama yagawanyika katika vipengele vingapi? Ipi na ipi na ipi na ipi? Khalas, utakaa chini, utakunywa maji, utasubiri lingine nitakalokutafutia. Marhaba. Dakika zangu naomba kwenye kiti chetu pale Manasa, dakika zangu zisifike. Kaa chini Sheikh, ili nikufaidi, usisimame. Dakika zangu zisizidi 15, lakini zisiwe chini ya 10. Ikiwa chini ya 10 na wasiwasi utalipua, ila zisivuke 15. Allah akubariki wewe pamoja na sisi Waislamu. Na waombeni aliyejisahau atie.